Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Frank Shagembe ameonyesha machua na
Na nikwambie tu kulingana na performance inavyoendelea, lakini kwa upande wa mapambano 200 ambayo amecheza ya amateur Asemale, ni mapambano 7 tu amepoteza, mapambano 3 amedraw, ameshinda mapambano 190 kwa KO kwenye ngumi za ridhaa. Kwa hiyo ni fight ya aina yake.
Asemele anatafuta right hand, anataka kumaliza.
Shagembe katulia na Shagembe amekuwa akiwa ana utulivu aina yake.
Shagembe, Shagembe kapiga hapa kati kubwa.
Yes, amepiga ameenda chini, anahesabiwa knockdown, ameenda down, anahesabiwa,
Asemele down. Knockdown Asemele. Asemele down. No.
anarudi tena ulingoni.
Oh, kengele imemalizika raundi ya tatu.
Alienda chini na Selemani Kidunda.
Ya kabisa.
Leo mara ya pili amelambishwa sakafu.
Ya kabisa.
Hapa kati ilikuwa nzuri sana, ambayo imemkuta na ameenda chini.
Ya. Shagembe tunaona mabadiliko kwa Shagembe. Shagembe anataka kuwainua Watanzania, kuwastaabisha.
Wa Tanzania.
Shagembe ameamua kutu surprise wa Tanzania siku ya leo.
Ukitazama namna ambavyo Frank Shagembe
Nice jab, nice jab kwa Shagembe. Asemele bado hajajua wapi apite aweze
Kufungua fumbo
kumwataki Shagembe, lakini naona Shagembe anachezea urefu wake vizuri. Nimependa jinsi distance yake anavyoiweka na anavyotumia urefu wake vizuri na kumweka mbali kwa jab jab.
Bukta yake ikiwa na maneno ambayo sijayapata kutokana na umbali, lakini kwa mbali kama si Predator basi nitakupa usahihi wa neno lile ambalo linapatikana kwenye ile belt, tunaweza kusema hivyo. Ni Asemale Willem kutoka Afrika ya Kusini dhidi ya Frank Shagembe. Niko hapa mchambuzi wa zamu Khamis pamoja na mtaalam Juma Choki.
Nice Asemele.
Huyu ni Champez bondia bana. Juma Choki, moja kati ya tanange ama fight bora kabisa ambayo tunashuhudia hapa. Wote hawa ni vijana wadogo, lakini pia wote hawa hawana buti nyingi.
Kabisa kabisa. Nice body punch kwa Asemele.
Yeah.
Ya, ni kiukweli hawa ni maboksa ni wadogo, lakini Asemele Welem kwamba ana experience kubwa sana kwenye box, lakini huyu Frank Shagembe ndo kwanza bado anaanza, lakini tuone kitu gani kilichomfanya mpaka aweze kujiamini kucheza na Asemele Welem. Ngoja tuone maajabu yake leo hapa.
Frank Shagembe ni huyu ambaye ana gloves nyeupe, lakini pia ana bukta nyeupe.
Kwa namna yake ameanza kutupa jab ile na ndio mkono ambao anautumia la Frank Shagembe. Ni bondia ambaye anatumia stance ya orthodox kwa upande wake, lakini kwa upande pia wa Asemale Willem yeye anatumia pia tunaweza kusema orthodox na Asemale yeye anatumia orthodox na hii pia ina
Yeah. Nice body punch kwa Asemele. Na pia nimependa Shagembe anavyotumia urefu wake, pia anatumia jab sana kwa kumweka mbali Asemele Welem, lakini sijaona ku connect na ngumi nyingine. Naona anapiga jab lakini sioni connect kama na right au 1-2 au uppercut sioni, lakini naona Asemele anaendelea kumsoma kwa umakini kabisa, na hii kwa sababu ni bado raundi ya kwanza, ndo kwanza misuli inaanza kuwaka moto. Ngoja tuone mchezo utaendaje mpaka kwanza. Nice right kwa Shagembe, nice body punch kwa Asemele Welem, nice right hand kwa Asemele Welem. Amekaa vizuri pale Shagembe. Shagembe nimependa defense yake nzuri pia, anaonesha kwamba ana usubutu.
Dhidi ya Twaha Kasim Kiduku na akiweza kupata ushindi wa points kwa Twaha Kasim Kiduku, lakini alipata sare mbele ya Suleiman Kidunda katika ukumbi wa The Warehouse Masaki, lakini pia akapoteza katika pambano lile ambalo limepigwa nchini Australia, ambapo alicheza dhidi ya bondia Kono Wales na alipoteza kwa technical
knockout ama TKO. Leo ana kibarua kizito dhidi ya Mtanzania Frank Shagembe. Game on round ya pili, na huyu ambaye amevaa bukta ya pinki
Ndio Asemale Willem pamoja na Frank Shagembe ambaye amevaa bukta nyeupe yenye ufito wa zambarau. Juma Choki, ukitazama namna ambavyo anaweka gadi Frank Shagembe, lakini anatupa ngumi za kushtukiza kwa Asemale Willem.
Yeah. Nice, nice. Very nice right hand kwa wamekuwa wote wanatupiana makonde ya foto. Nice body punch kwa Asemele Weleme. Asemele anapiga left hook kali, inabidi Frank Shagembe aweze kuwa makini sana kwenye defense yake na kumweka mbali SRM, kwa sababu SRM
Anamkatia ringi na anataka kucheza ndani, apige counter tatu hadi amlaze.
Lakini Choki, kuna namna ukimtazama Asemale anapiga sana body punch. Lengo ni kumnyong'onyesha Shagembe ili kuweza kumpunguza nguvu, ama ndio staili yake, sababu kuna ngumi nyingi na zinafika tumboni.
Ya, ni kweli. Kumnyong'onyesha. Ya, kabisa. Ya. Ah, Ya, ni kweli, ni kweli. Lazima aanze na body punch afu aweze kumnyong'onyesha, lakini nimependa Frank Shagembe kwamba anavyoonyesha usubutu wake kwamba kwa kumwingia Asemele ujue sio mchezo bro, kwamba
Ndio.
watu wamecheza na watu, lakini yeye ameamua kuonesha uthubutu wake, pia tunampa pongezi.
Naam, ni kitendo cha kumpongeza kwa sababu kuna wengine wakiambiwa bwana mechi ipo, sababu zinakuwa nyingi, lakini Shagembe ana mapambano machache, amekubali kucheza naye, na kumbuka Asemale amecheza mapambano mengi, mapambano takriban 200 kwa upande wa amacha, akishinda mapambano 190 na kitu huko, lakini amekuja kukutana na Shagembe ambaye hajapita hata kwenye amacha.
Nice body punch kwa Shagembe. Ya kabisa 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 kabisa. Nice kabisa, ya kabisa.
Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza.
Yani kikubwa sana cha kumpongeza Shagembe kwamba ameonyesha kwamba kweli ana roho ile ya kibondia, na mabondia kama hawa ndo yani, ngoja tuone.
Yes.
Nice, nice left hook kwa Shagembe. Shagembe anawainua mashabiki pale na anawapa imani wa Tanzania kwa usiku wa leo hapa The Dome Masaki. Nice left hand kwa Shagembe.
Ukimtazama bondia Frank Shagembe ni bondia ambaye ana michezo takriban minne ambayo amecheza na yote amekwisha kushinda katika ile pro tunaweza kusema, na huu ni mchezo wake wa tano dhidi ya bondia mgumu kutoka Afrika ya Kusini, na kuna kitu ambacho pengine atakiongeza licha ya matokeo yote ambayo atakutana nayo siku ya leo, kuna kitu ambacho atakiongeza kutokana na experience ambayo anayo Asemale.
Nice. Ya, kikubwa sana ya. Ya.
Yeah.
Anaanza kuchezea mahakama, anaanza kupiga body punch.
Anza kusumbua mahakama.
Anaona mtoto anaanza kusumbua mahakama sasa.
Nilikwambia
Naona Asemele kabadilika sura na amekuwa serious, jasho linamtoka, jasho gumu, jasho la kazi linaanza kutoka kwa mabondia wote wawili, lakini nimependa utulivu wa Frank Shagembe kwamba hana mapepe, aoneshi uoga, na Asemele anaona bado hajachanganyua wapi aweze kupata njia, aweze kutupia mbili tatu, lakini naona bado mchezo mzuri, mchezo bado wa kusomana mpaka hii raundi ya tatu
Unajua ukiwa na maandalizi yaliyojitosheleza yanaweza kukupa jeuri ya kufanya chochote kwa wakati wowote, na hichi ndicho ambacho anatudhihirishia Frank Shagembe.
kabisa.
Ana relax, ana enjoy kila ambacho anakifanya, lakini namna ambavyo anamhadaa face yake
Ya, very good. Very good kwa Shagembe.
Yeah.
Ya kabisa.
Namna ambavyo anamhadaa shepu yake ya stance, lakini pia anavyomtazama ni kana kwamba anamwona ni bondia ambaye anamudu kwa nyakati ambazo wamekutana hadi hivi sasa. Ni raundi ya tatu hii ambayo inaendelea hadi hivi sasa, lakini unaona ni kwa namna gani Frank Shagembe ameonyesha matured na.
Na nikwambie tu kulingana na performance inavyoendelea, lakini kwa upande wa mapambano 200 ambayo amecheza ya amacha Asemale, ni mapambano 7 tu amepoteza, mapambano 3 amedraw, ameshinda mapambano 190 kwa KO kwenye ngumi za ridhaa. Kwa hiyo ni fight ya aina yake.
Asemele anatafuta right hand, anataka kumaliza.
Shagembe katulia, na Shagembe amekuwa akiwa ana utulivu aina yake.
Shagembe kapiga hapa kati kubwa.
Yes, amepigwa hapa, ameenda chini, anahesabiwa knockdown, ameenda down, anahesabiwa,
Asemele down. Knockdown Asemele. Asemele down. No.
anarudi tena ulingoni.
Oh, kengele imemalizika raundi ya tatu.
Raundi ya tatu imemalizika na Asemale amepigwa knockdown, ameenda chini.
Raundi ya tatu inamalizika, Asemele ameramba sakafu raundi ya tatu, amekutana na uppercut nzuri
Hakuna ambaye anayetarajia, hakuna ambaye angetarajia kama kwa mara ya kwanza angepigwa na Shagembe knockdown kwenda chini, na hii ni mara ya pili katika maisha yake ya professional boxing, kwa sababu mara ya kwanza alishapigwa knockdown alienda chini na Selemani Kidunda.
kabisa kabisa, hakuna kwa mara ya kwanza kabisa kabisa. Ya. Ya kabisa.
Leo mara ya pili amelambishwa sakafu.
Ya kabisa.
Hapa kati ilikuwa nzuri sana ambayo imemkuta na ameenda chini.
Ya. Shagembe, tunaona mabadiliko kwa Shagembe. Shagembe anataka kuwainua Watanzania, anataka kuwastaabisha Watanzania kwamba yeye ni nani.
Wa Tanzania ndio
Tunaona Asemele Welem ameanza kulamba sakafu raundi ya tatu, kakutana na uppercut nzuri kutoka kwa Frank Shagembe. Unalizungumziaje ile uppercut kaka Somba?
ni ngumi nzuri, ngumi nzuri ambayo Asemale amekutana nayo, na hii inaonyesha kwa maana kwamba utulivu, kuaminiwa inasaidia, sio kila siku kumtisha mtu kwamba huyu apigiki, huyu anayuko hivi, huyu yuko hivi.
Ya kabisa.
Inawezekana
Ya, nimependa Shagembe utulivu wake mpaka hii raundi ya nne mpaka sasa. Asemele jicho limemtoka, anataka kung'ang'amua mtoto vipi?
Na Asemale amebadilika namna ambavyo ameingia,
Wapi? Yeah, yes. Napenda nice jab kwa Shagembe.
amebadilika stance yake.
Yeah.
Unaona
Nice body punch kwa Shagembe. Shagembe ameamua kutu surprise wa Tanzania siku ya leo.
ukitazama namna ambavyo Frank Shagembe
Nice jab, nice jab kwa Shagembe. Asemele bado hajajua wapi apite aweze
Kufungua fumbo.
kumwataki Shagembe, lakini naona Shagembe anachezea urefu wake vizuri. Nimependa jinsi distance yake alivyoiweka na anavyotumia urefu wake vizuri na kumweka mbali kwa jab jab.
Somba, kitu ambacho ninakiona hapa pamoja na Juma ni umahiri wa maelekezo, kwa sababu ukitazama pengine profile ya Asemale Willem kwa bondia Frank Shagembe ingeweza kumpa pressure, lakini kwa namna moja ama nyingine Frank Shagembe ameingia akijizatiti, lakini pia akijiamini kwamba naweza kufanya chochote, kwa sababu cha kwanza niko katika hali za nyumbani, lakini cha pili bondia huyu ana rekodi nzuri, hasa amecheza na mabondia wakubwa hapa.
Yeah. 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 Kabisa. Yeah. Kabisa. Yeah. Nice, Asemele kabisa body punch na left hook, nice jab kwa Asemele. Nimependa utulivu wa Shagembe, nimependa utulivu na Asemele. Asemele ameamua sasa kutuliza akili kwamba aweze kunyang'anyua acheze ngumi. Nice, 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 nice. Kwa Asemele ameweza kutulia kwa sababu ameamua aweze kuscore kuliko kucheza kama alivyokuwa anacheza mara ya kwanza. Nimependa Shagembe anapokata ringi na anatembea kushoto na kulia, akai sehemu moja. Kwa Asemele anakosa target ya kumpata Frank Shagembe. Nimependa performance yake ya mchezo Frank Shagembe kwamba amejiandaa kweli na alijua kwamba anakutana na boxer mkali, kwa lazima naye mwenyewe aweze kujiandaa inavyotakiwa vizuri zaidi. Nimependa.
Asemale anamtafutia ringi na Frank anaendelea kuwa imara.
Naam, fight imekuwa nzuri, fight imekuwa nzuri, na siku zote kuaminiwa na kupewa nafasi inaweza ikasababisha tukaona watu wengi wenye talent nyingi kuliko kusema kila siku abakie mtu fulani. Hii ni raundi ya 5 na raundi ya 4 imetamatika. Hii ni raundi ya 5.
Nako Mfaume ndo anakuja kutumalizia usiku huu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.